Unaangalia Ebeneza TV.
Kwa majina naitwa Agnes Mwinuka, nimeokoka na mpenda Yesu na abudu katika kanisa la Mlima wa Moto. Mimi nina vipaji tofauti tofauti, napenda kuimba, napenda kuigiza, napenda kuhubiri, lakini kwa siku ya leo nataka nionyeshe kipaji changu cha kuhubiri. Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni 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 wewe tu Mfalme, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu usiyeshindwa, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Kwa leo tutaenda kusoma somo la Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, nakuja mbele zako, ukanifundishe, ukatuelekeze, ili kila mtu atakayesikia akaweze kubarikiwa na kuelewa kile nitakachokusema. Bwana Yesu, nisiseme kwa akili zangu, bali Roho Mtakatifu kaniongoze kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Anza nami, maliza nami, katika jina la Yesu, amen. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 5, tutaanza na mstari wa 16. Inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, hamtayatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho ikishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini samani, nitarudia mstari wa 18. Anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina na fanaka, uzushi na vitu vinavyofanana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongozwa na Roho tamaa mbaya, mawazo mabaya havitakuwepo. Tukiongozwa na mwili tutakuwa tuna tamaa mbaya, mawazo mabaya, kama ilivyoandikwa hapa kwenye kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 16. Tukiongozwa na Roho, tukisoma mstari wa 21 unasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiongozwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kupotea. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kuangamia, kwa sababu asili ya Roho Mtakatifu ni utakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kumjua Mungu, na Roho Mtakatifu anatufundisha kushika sheria za Mungu, na Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda dhambi. Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu cha Yohana 14, 14 ile 15, anasema kitabu cha Yohana 14 ukianzia mstari wa 15 pale chini anasema hivi, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitaagizeni msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakayetufundisha, atatufundisha mambo yajayo na kutukumbusha yaliyopita. Yaani yeye anatufundisha alafu anatukumbusha yaliyopita, alafu anatuonyesha yajayo. Roho Mtakatifu anaijua kesho yangu, Roho Mtakatifu pia anaijua kesho yako. Kwa sababu ukiongozwa na Roho Mtakatifu hautakuwa na tamaa mbaya, kwa sababu Roho Mtakatifu kwa utawala mwili wako, hakuna roho mbaya itaingia ndani yako. Tukisoma tena katika kitabu cha Isaya, Isaya 61 tukianza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Muona kazi ya Roho Mtakatifu anavyokuwa ndani ya mtu.
Yaani dhambi ndani yako lazima uishinde, vishawishi vyote lazima viushinde. Nasema ujana ni changamoto, lakini Roho Mtakatifu akiukamata ujana wako, mimi naamini unaweza kushinda. Roho Mtakatifu akikamata maisha yako, hakuna jaribu lolote ambalo litakufanya wewe ushindwe. Kila sehemu utapita, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8:16, wanaoongozwa na Roho hao ndio watoto wa Mungu. Kwa sababu anapokuongoza Roho Mtakatifu hauwezi kupotea. Haijalishi kuna majeshi ya wachawi, si majeshi ya majini, si majeshi ya mapepo wamejipanga wapi, lakini utakavyokubali tu kuongozwa na Roho tu, utashinda kila sehemu. Hata hao maadui watashangaa, imekuja tunamtafuta kila siku hatumpati, kwa sababu Mungu ni Roho na Roho anaishi ndani yetu. Na uzuri wake kwamba watu hawamuoni Roho kwa sababu Roho yuko ndani yetu. Sisi ndio, yani mimi ndio najua kwamba Roho Mtakatifu akiona kitu kibaya ananiambia, Agnes, hapa usipite, kuna kitu kibaya, pita huko. Watu watatega mitego huko, ataniambia pita huko. Kwa hiyo utashangaa kila siku wewe unakuwa ni mshindi, kila siku wewe ni mshindi. Kwa hiyo nakushauri baba yangu, mama yangu, dada yangu, kijana mwenzangu, ili tuweze kushinda dhambi ni lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua tabia ya Mungu. Roho Mtakatifu ananijua mimi nilivyo, anajua udhaifu wangu. Kwa hiyo anaweza kunifundisha, kuambia kwa tabia hii utapotea, ili usipotee, ishi maisha haya. Kwa hiyo tunavyoongozwa na Roho Mtakatifu ni vigumu kupotea. Sio unavyoongozwa na Roho Mtakatifu, yani hautawaza dhambi ndani yako. Hautawaza si nitakosea, si nitasengenya, haipo dhambi ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu amekamata maisha yako. Tuenende kwa Roho ili tuweze kuishinda dhambi. Magonjwa yapo, lakini Roho Mtakatifu ndio mponyaji. Roho Mtakatifu ndiye anatenda miujiza, ishara na maajabu. Ukikubali kuongozwa na Roho, mimi nakwambia utakuwa jasiri kila siku. Aibu zitaondoka, mikosi itaondoka, kwa sababu yeye ndio aliyeumba hii dunia. Yeye ndio anayefanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno yangu haya machache ya kitabu hiki cha Isaya, naomba nikuachie kitabu cha Wagalatia tena 5, utaanza kusoma mstari wa 16. Tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Tukiongozwa na mwili lazima tutapotea, kwa sababu mwili asili yake ni uharibifu. Mungu wangu abariki sana. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu Bwana umenisaidia hata hapa, najua ni wewe Mungu. Asante maana kila aliyesikia Bwana najua anaenda kuyafanyia kazi. Kila roho za kuzimu, za kushindwa, za kuhangaishwa zinaenda kuondoka. Na mimi atakaposikia neno lako ni uzima, ataenda kuelewa, ataenda kulifanyia kazi, ikapate matunda. Katika jina la Yesu wa Nazareti naomba na kushukuru. Amen. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Askofu Bishop Rose Mgeta, kwa sababu yeye ni mama ambaye atufundisha neno la Mungu na sisi tukamjua Mungu tukapata ujasiri. Na napenda kumshukuru pia Mama Lucas, Mama Mchungaji Lucas ambaye naye atufundisha sana habari za Roho Mtakatifu. Pia napenda kuwashukuru wachungaji mbalimbali hapa kanisani, Pastor Matemba, Pastor Stane na wengine wengi ambao wanatufundisha neno la Mungu na kuweza kujua na mimi ile kufikia hapa nilipo. Napenda kuwakaribisha watu wote katika kanisa la Mlima wa Moto. Mimi kati nafika hapa kanisani sikuwa hivi leo. Sikuwa na ujasiri wowote kusema bado nitasimama niimbe au nihubiri. Sikuweza kabisa. Yaani hata ile wazo lilikuwa halipo. Ile kukaa chini ya watumishi tangia hayati Getuli Lwakatare kujifunza maneno ya Mungu ndio amenifanya nimefika hapa. Wakanifundisha neno la Mungu, wakaenda kunibatiza, nikajazwa Roho Mtakatifu, wakanifundisha kusoma Biblia, wakanifundisha kufunga. Ile imenisaidia mimi hata ile kujitambua, kumbe na mimi ni mtumishi. Kwa hiyo nakukaribisha kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, karibuni. Jumatatu kuna mkesha wa vijana. Jumaa kuna mkesha, Jumapili kuna ibada kuu, Jumatano kuna ibada ya watu wote, Ijumaa kuna ibada. Karibu ujifunze neno la Mungu. Biblia inasema hivi, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote, kwa sababu neno la Mungu ndio linatupa hekima na maarifa ya kumshinda shetani. Hautaweza kumshinda shetani kwa kitu chochote, kwa sababu shetani yeye ni roho ambaye anatembea na humuoni, lakini unapokuwa na neno la Mungu unaweza kumshinda. Karibu sana ujifunze neno la Mungu. Nakukaribisha katika kanisa Mlima wa Moto, ibada zetu za Jumapili ambayo inaanza saa tatu. Saa tatu, tukianza, sorry, saa 2 tutakuwa tuna Morning Glory, saa 3 yetu tunakuwa tuna Sunday School, na kuanzia saa 4 tutakuwa tuna kusifu na kuabudu. Tutasifu na kuabudu hapo, tuendelea vipindi vingine mpaka saa 8. Karibuni sana. Jumanne Bishop Rose Mgeta anakutana na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 3 mpaka saa 8. Unakaribishwa sana bila kukosa.
Jumatano pia tunakuwa kuna ibada inaanza saa 10, tunaanza kusifu na kuabudu. Hii ibada inaisha saa 1, na Ijumaa tunaanza saa 10 tunamaliza saa 1. Nakukaribisha katika kanisa la Mlima Moto hapa Ebeneza TV. Unapoangalia kuna kipindi cha Vipaji Huru. Karibu kaka, karibu dada, karibu mama. Usione aibu. Njoo hapo, watu watakuelekeza, utatoa kipaji chako na wewe kama unaweza kuimba, kama unaweza kuigiza, kama unaweza kuhubiri, kama unaweza kufanya tuseme kuchekesha au comedy, na kukaribisha. Karibu sana, ni bure wala haulipii gharama yoyote.
Unaangalia Ebeneza TV.